Linalohusu kuchelewesha upelelezi wa kesi na hivyo wakati mwingine kusababisha mrundikano wa magereza hasa kwa mahabusu. Lakini pia mchango uliotolewa na Mheshimiwa Ruth Mollel ambaye pia ni mjumbe wa kamati ameelezea sana kwa hisia na uchungu mkubwa kwamba kesi nyingi zinachelewa, zingine miaka 4 mpaka miaka 6 kwa mifano aliyoitoa. Mimi nakubaliana naye Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini sababu zinazosababisha kuchelewa kwa upelelezi wa kesi sio sababu moja, ni sababu nyingi kadha wa kadha. Kuna sababu zingine ni kutokana na kesi yenyewe jinsi ilivyo, inahitaji utaalamu, wakati mwingine inahitaji kusafiri, tunahitaji fedha. Lakini pia nakubali kwamba upelelezi mwingine unachelewa kwa sababu ya uzembe wa askari, kwa sababu askari kutowajibika na hivyo kuchelewesha upelelezi wa kesi. Lakini sababu nyingine ambayo ni kubwa, na naomba Mheshimiwa Ruth Mollel unisikilize vizuri, pamoja na upande huo mnisikilize vizuri. Kuna kesi ambazo zinachelewa upelelezi wake kwa sababu ya kutelekezwa. Baadhi ya kesi ambazo zinatelekezwa, nitolee mfano wa kesi maarufu ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu, Mheshimiwa Naibu Spika, imetelekezwa. Katika mazingira ya kawaida, kesi inapotelekezwa, jeshi la polisi hawana namna nyingine ya kufanya uchunguzi. Katika tukio lile lililotokea tarehe 7 mwezi wa 9 2017, lile gari lilikuwa na watu wawili tu, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini baada ya tukio lile, sisi wapelelezi na uendeshaji wa kesi, kuna wale tunaowaita key witnesses. Key witnesses ni pamoja na victim Mheshimiwa Tundu Lissu na yule dereva aliyekuwa kwenye gari. Katika mazingira ya kutatanisha na ambayo mpaka sasa hatuelewi ni kwa nini dereva ameitelekeza kesi hii na kutotoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, ili atueleze hao ambao waliwafuatilia walikuwa ni watu wa aina gani, wembamba, wanene, warefu, wafupi, walivaaje, ili kusaidia jeshi la polisi liweze ku...
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa. Taarifa Mheshimiwa. Analipotosha bunge Mheshimiwa, taarifa.
Mheshimiwa Selasini, taarifa nilishazikataa tangu Mheshimiwa Stanislaus Mabula aliposimama. Kwa hiyo naomba ukae tafadhali. Mheshimiwa Kangi Lugola.
Sisingepelelezwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni vema wakatulia ili niwape darasa la mambo ya upelelezi. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kukosa ushirikiano wa key witness ambaye ni dereva mpaka sasa, kesi hiyo tumeshindwa kuendelea nayo katika mazingira ya kawaida. Lakini namba mbili, Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kutoa maelezo kwa nini kesi zinachelewa. Mheshimiwa Tundu Lissu baada ya kutoka hospitali, tulitarajia kwamba angekuja kwa uchungu wa kesi yake ili aje atoe maelezo kusaidia jeshi la polisi ili tuweze kuchunguza na kuanzisha ushahidi ambao tunaweza tukapeleka kesi mahakamani. Kwa hiyo katika mazingira ya namna hiyo tunashindwa kuendelea na baadhi ya kesi kwa sababu wanaohusika, Mheshimiwa Naibu Spika, wanatelekeza kesi zao na wanashindwa kutoa ushirikiano. Ni matarajio yangu na niwaombe Watanzania wote ambao mnakuwa na kesi zenu za jinai, lazima mtoe ushirikiano kwa jeshi la polisi. Lazima kesi hizi muwe na uchungu nazo ili kuondoa lawama kwa jeshi la polisi kwamba wanachelewesha kupeleleza ili hali nyinyi mnatelekeza kesi zenu. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kwenye kipengele hicho kwamba katika mazingira ambayo mashahidi muhimu hawatoi ushirikiano kwa serikali, wasitumie ndimi zao kupotosha wananchi kwamba serikali inahusika katika vitendo kama hivyo, ili hali wao hawataki kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Mheshimiwa Naibu Spika, niende kwenye swala la wahamiaji haramu. Waheshimiwa wabunge wametoa michango yao juu ya wahamiaji haramu hasa katika mikoa ya Kigoma, Kagera pamoja na Katavi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya Dr. John Pombe Magufuli inawahakikishia Watanzania kwamba wahamiaji haramu hasa ambao wanatoka kwenye nchi ya Kongo, Burundi, Rwanda pamoja na Uganda, kupitia uhamiaji tunaendelea kufanya misako pamoja na doria na kuwabaini wahamiaji haramu wote, wengine tunawarudisha kwao, wengine tunawashtaki. Na hata hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, katika kushughulika na swala hili la wahamiaji haramu, kuna maeneo mengine yana changamoto kubwa.
Kama ambavyo Mheshimiwa Oliver Semuguruka amezungumzia maeneo ya Kyerwa kule, nilipokwenda kule Isingiro nikaenda Ruamba hizi, pia kuna lile ziwa ambalo amelizungumzia ambapo wahamiaji haramu wanapenda kutumia mitumbwi na kuvuka kuja upande huu. Nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba jeshi la polisi kwa kushirikiana na uhamiaji tutaendelea kufanya doria ikiwa ni pamoja na kutafuta uwezekano wa kuwa na boti katika maeneo hayo. Na pia katika swala la wahamiaji haramu, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeielekeza idara ya uhamiaji kuhakikisha kwamba wanashirikiana na kamati za ulinzi na usalama za mikoa hiyo niliyoitaja kuhakikisha kwamba wanafanya operation maalum ya kuwabaini na kuwachukulia hatua wahamiaji haramu. Mheshimiwa Naibu Spika, niende kwenye swala la vitambulisho vya taifa ambavyo vinatolewa na NIDA kama ambavyo waheshimiwa wabunge wametoa michango yao. Nataka niwathibitishie waheshimiwa wabunge na Watanzania wote kwamba mamlaka ya vitambulisho vya taifa wanaendelea kubaini na kusajili na kutoa vitambulisho vya taifa, na wale ambao hawajafikiwa, wale ambao hawajapata vitambulisho wasiwe na wasiwasi. Vitambulisho hivi lazima kila Mtanzania ambaye ana miaka 18 na kuendelea atapata kitambulisho, na vitambulisho hivi vinatolewa bure. Kwa hiyo wale ambao hawajafikiwa wasidhani kwamba kuna ukomo na kwa sababu hajapata kitambulisho kwa hiyo sasa hatapata kitambulisho.
Asante sana Mheshimiwa, muda wako umekwisha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.